Duel Institute of Advanced Driving. Drive with confidence.
It is indeed a warm evening. Thank you so much for choosing Mwangaza Prime News to inform you tonight. My name is Kelvin Kariba. Broadcasting with sign language is none other than Naomi Mathu. Welcome to the broadcast. Two people, including a 3-month-old baby, died when a huge fire broke out at Kerugoya town in Kirinyaga County. During the Friday night incident, more than 15 rental houses were razed down. According to the witnesses, the fire, whose cause could not be immediately established, started at around 9 p.m. and spread fast, leaving a trail of destruction.
Usiku wa jana vile kulitokea moto ulitokea pande hii na ilisababishwa, ilikuwa inasemekana ni gas, lakini kwangu haikuwa gas, ni kando. Juu saa ile mimi nilikuja usiku kuwaokoa kabla pande hii yangu ishike moto, ndio maana sasa nikakimbilia gari ya moto huko kwa works. Kufika hapa kurudi nayo nikakuta tayari moto imetambaa kila mahali, na hapo sasa vitu zangu zote zilienda za mamilioni, juu nilikuwa na public address, juu nilikuwa na screen zile nilikuwa na haya vitu ile kama ya leo ningeenda kucheza mahali nilikuwa naenda harusi, yote machini yote imechomeka, na saa hii sina kitu hata nini, ni vile tu nimevaa nguo zangu vile nilivyo.
Ilikuwa ni jioni jioni, tulikuwa home kwetu ni hapa juu. Saa my cousin akakuja, kukuja hata tulikuwa tumelala, akatuambia anaona moshi, tukatoka tukakuja kukuja tukafika pale tukapata ni venye kunawaka, tukasikia kuna watu kwa nyumba. Saa kazini yangu watu walikuwa wamesimama pale, wengine hata walikuwa wameshinda kufanya. Saa wakati kulijulikana kuna mtu kule kwa nyumba, mlango ikagongwa, wakaingia kwa nyumba, mtu akatolewa. Lakini before wajue huku kuna mtoto na huku kuna mtu mwingine, kulikuwa kumetokana kwote. Hawajulikani juu mwenye alikuwa amepatia huyo mama nyumba, anasema mama alikuwa ameendea mtoto, alikuwa ameenda kuendea hizi vitu za kupika, kuendea pale tu mahali huwauzia. Saa akikuja akapata nyumba imewaka moto, hajui moto ulitoka wapi. Saa venye alifika pale akapiga akasema woi mtoto wangu, akapiga nduru akiwa ametoka mbio. Sasa na yeye mwenye alikuwa ameenda kupelekea vitu akakuja akapata ni moto, akapiga nduru. Sasa na yeye shosho mwenye anakaanga next to huyo mama Mbaruya, na yeye akapiga nduru. Saa the whole watu wote wakaanza kukuja, zima moto ndio hiyo ikakuja, haikuwa na maji. So by the time wapate waitishe usaidizi ikuja na maji, gari moto yenye ilikuwa na maji, by the time ikuja nyumba ilikuwa imeisha, but walisaidia tu venye angeweza.
Nilishangaa sana wakati nilikuja hapa nikaona moto imewaka, hata tukaanza kupiga duru, tukasaidia hao watu na tukaanza kuweka maji, tuka nini hao watu wa magari za maji wakakuja, tukaanza kusaidia watu kupiga duru, kuwasaidia na kupoesha ile moto ilikuwa hapa. Ilikuwa moto mingi sana, hata watu nini wao wa huko kutoka mashinani wakakuja, tukaanza kusaidiana, tukaanza sasa kupoesha hiyo moto, kusaidia kutoa hiyo vitu. Lakini watu wenye walikuwa hapa walishangaa sana juu sasa hata mtu hakutoa vitu. Watu wenye walitokea sasa, kuna jamaa mwingine alikuwa amelala hapa akiwa mlevi, lakini alichomeka. Hata tulikuwa tunamuona baadaye tukiondoa hiyo mabati, ndio tulikuwa tunamkuta mwili wake, lakini maofisa wa polisi walikuja na wakamchukua na wakapeleka mochari. Halafu kuna katoto kengine tulitoa hapa kakiwa kamewekelewa mabati, kalikuwa kamechomeka vibaya sana, hata huku uone sura yake, lakini watu wa mochari walikuja na wakamchukua na polisi wakachukua mwili wakapeleka huko mochari.
Our condolences to the families of the lost lives. Residents of sprawling Kiandutu slums in Thika County have decried power blackout that has paralyzed essential services in the area. The residents complain that all the services that require electricity are seriously hit and are rendered useless due to lack of electricity for the last 1 week.
Na hii nyumba iliangukiwa siku ya Saturday saa 11:30. Sasa hiyo mlipuko ulikuwa mbaya sana, hata tulisikia tunatetemeka. Sasa sisi tukakaa kando, nyumba ikabomolewa na pande ile na ile stima, na tukakaa kando juu inaweza waka, na tukakuwa na uoga mingi sana. Sasa kutoka siku hiyo mimi ni kuomba Mungu, nakaanga nikiomba Mungu sana ili moto usikuje utumalize. Hapa niko na watoto 5, wawili wako secondary. Sasa hao watoto wanakuja kukula hapa jioni, mimi nakuanga na taabu. Na tangu siku hiyo walitumiwa nini picha ya hii nyumba, hawakushughulika. Sasa hapo nikakuwa na chea yake muno, nikakorwa na taabu nyingi sana ya kiroho. Isipokuwa ni maombi ya Mungu, Mungu anatusikiza na anatuelewa. Sasa hapa tukikuwa na taabu mingi sana, lakini tunaombanga sana. Hatuwezi lala bila kuomba. Naambia Kenya Power tafadhali ikuje itoe hiyo miti, irudishe vile ilikuwa, na tena inisaidie nyumba yangu imebomolewa pande moja watengeneze.
Hii kikingi wakati kilianguka hapa, mimi aliangukiwa ni jirani yangu, na alipoangukiwa hii nyumba tangu siku ya Jumamosi, hakuna lolote ambalo limeshaonekana ya kwamba ati Kenya Power inamjali au inajali mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo sisi tunauliza, je, kama hii stima ingeanguka barabarani, ingeachiwa iendelee namna hiyo, hiyo barabara ingefungwa au kungekuwa namna gani? Je, kama ingeangukia mtu, uhai wake haujalishi? Kwa hivyo tunauliza tafadhali, serikali iangalie hili jambo. Tuko na MCAs, tuko na MP, tuko na senators, governors katika hii area. Na kwa hivyo tungewaomba tafadhali waweze kuondoa uregevu wa Kenya Power wa kuweza kutuachilia kama watu ambao hawaeleweki.
Kwa mfano, mwaka uliopita tulikuwa na changamoto ya transformer zilikuwa zinachomeka. Ilikuwa wakati stima inapotea tunawaita, hawakuji, wanachukua muda mrefu sana kuja huku, na ukaona ya kwamba transformer mingi zilichomeka wakati huo. Kwa hivyo tumekuwa na hiyo changamoto, kuna kuwa na ile marumbano kati ya wananchi na watu wa Kenya Power. Wananchi wakipotea stima ikipotea tunapata wananchi wanachukua sheria mikononi, na kwa hivyo tungependa ili tumalize huu uhasama baina ya Kenya Power ama watu wa Kenya Power na wananchi. Watu wa Kenya Power wakipigiwa simu ama wakipewa ujumbe wote wanajaribu kujibu ama kukuja kwa haraka ili tuweze kumaliza hiyo marumbano kati ya wananchi na watu wa Kenya Power.
The security team in Narok and the Ministry of Education have warned the leaders and members of the public against threatening government officers who have been mandated to register schools across the country. This comes after an incident that happened in Emurua Dikirr constituency, where officials from Teacher Service Commission officers and county education officers were denied access to Soget Secondary School by Emurua Dikirr MP Johana Ngeno and the members of the public. Speaking at Soget Primary School after development tour, Narok County Commissioner Evans Achoki stated that the security team will not condone harassment of government officers. Achoki insisted that no one is above the law, adding that anyone who will be found threatening a government officer will be held accountable for their actions.
Mimi nasikitika kwa sababu juzi DCC was here and what happened was not good with the sub-county education team. You must allow officers, government officials, to perform their functions. We must not allow government officers to be intimidated. That we will not allow. There are procedures that must be followed, and any government must enforce those regulations and procedures for registration of schools. Deputy County Commissioner ndio ana coordinate government functions in the sub-county. Deputy County Commissioner ndio chairman ya security katika sub-county. Hatuwezi kuona Deputy County Commissioner anakosewa heshima. Na nyinyi BOM mnaona hiyo ni makosa kubwa sana, kukosea ofisa wa serikali heshima.
Hiyo ni makosa kubwa sana. Siwezi kuja hapa nikose kutambua mwalimu mkuu hapa kwa hii shule, ama nikose kutambua chairman, chair lady ya hii shule. Tumeona tumemtambua kwa heshima, eh? Alafu wageni wakija hapa kuangalia kazi wanakosewa heshima. Hiyo hatutakubali.
It is illegal, and I want that to put in capital, to have anybody who is not registered with TSC to purport to be teaching in a school. The head teacher knows that very well. And not even the BOM members, you know this very well. Because we don't know that person. We don't know what that person is teaching our children if they're not registered. If he does something, if he commits a crime, if he does anything to a learner who is in a school, we have no, we can, we'll take him to a criminal thing if he's a criminal, but we have no recourse. We can't punish them in any way. If an accident happens to a child, the first thing that happens is that the education and the entire government officers on the ground are put on carpet. That is the first person who will be accused. Where were they when this was being done? You have seen this happens in other. The first casualties are officers on the ground. So there is no way anybody can stop a government officer from coming to perform his or her duty. There's no way you can tell a deputy county commissioner to sit in the office, not to be in the school, yet he's doing the work while he was employed. Up to the time they came here, they had assessed 14 schools. They still have 18 schools to assess. Now, when they got here, for one reason or another, they were told not to come here. They were told to stop assessing the schools. The community was being incited against officers who were coming to help the community so that the schools can be assessed and registered. So then how do you want us to move forward?
And the residents of Kilimo in Thikith Ward, Nanyuki are up in arms following poor construction of roads in the area and dumping of soil by the county government, rendering some areas insecure. The residents complained that over a month now, the county government has failed to properly murram their roads, leaving heaps of material on the road. They noted that this has made traveling difficult for them, especially when it rains and also while attending to emergencies.
Tuko na shida mingi sana sana tukiangalia kwa hizi barabara zetu. Hii barabara tulitengenezewa vizuri, lakini mara mnaye wakakuja wakamwaga, hawakutandaza vizuri. Tunapata shida sa wakati wa mvua sana, unakuta hakuna mahali ya kupitia. Tena kuna mchanga ukiangalia on the other side, kuna hii mchanga walikuja kudump hapa, sijui wanatoa pande gani, wanakuja kudump hapa. Imekuwa tishio kubwa sababu wakora wanakuja kujificha hapa kila siku. Unapigwa ngeta Kenya tu umepata tena unapigwa ngeta naye, unakuta ni shida ingine. Hata mwingine juzi, hata wiki moja hata haijaisha, ako hali mahututi sana, amegongwa mbaya sana. Ombi letu ni kwanza kwa barabara, kwanza tulainishiwe hii barabara vizuri, ikae kwa hali njema. Tunaona governor amejaribu, ametuwekea murram. Hii barabara itengenezwe vizuri, na hii mchanga naye tungeomba itandazwe na waache kumwaga hii mchanga hapa.
Tuko na shida kubwa sana hapa Kilimo juu ya barabara yenye tulitengenezewa hapa na Ndiritu Muriithi, governor, our governor. Hii barabara alimwaga murram, lakini murram haikutandazwa. Tunashindwa je, hii barabara ni murram imemwagwa tutumie ama ni barabara amefunga? Maanake hatuwezi pitia hapa. Murram ikiwa imemwagwa vikundi vikundi hatuwezi pitia. So inakuwa ni barabara alitufungia. Ombi yetu ni akuje atandase hii murram, ama ikiwa imeshindikana kabisa, juu imemaliza mwezi. By the way, tangu amwage imemaliza mwezi. Juzi mvua imenyesha tukashindwa mahali ya kupitia. Kama murram imemshinda kutandaza, sisi akuja atoe hii murram hapa, tubakishiwe barabara yetu, tusumbuane na mashida zetu sisi wenyewe.
Tumepata shida kwa hii barabara kwa muda sasa. Tulikuwa na matope, lakini sasa walikuja kamwaga murram.
Kumwaga maram ikakuwa sasa ni kama ni kufunga alifunga, sababu hata alimwaga maram na kutandaza. Shida ingine ni hii udongo iko hapa, dumping, wamefanya dump site. Na hii imekuwa security challenge kwa wenyeji wa hapa. Jioni huwezi pita hapa na usalama, unasumbuliwa hapa na wakora. Pia hakuna taa, lights hapa. Ukiangalia pande hii yote hakuna lights. Na hiyo ndio shida kubwa hapa. Giza ikiingia mtu hawezi pita hapa hiyo masaa.
And it is exactly 15 minutes past 9. Mwangaza Prime News takes a short break, but we'll be right back in a moment.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
New Blue Band Peanut Butter. Made with 100% pure peanuts and a good source of omega-6. Grow healthy and happy kids with new Blue Band Peanut Butter.
Hujambo mtazamaji wangu, kwa majina ni Margaret Njine. Ukitaka huu wimbo kama sikiza tune yako, Our God is Able, dial star 811 star 5326621 hash. Kumbuka, Our God is Able. Barikiwa sana.
Kwa zaidi ya miaka 15, kampuni ya Kemuma Engineering Systems imedhihirisha ustadi katika ulingo wa kuuza na kuweka vifaa vya ulinzi kama vile CCTV cameras, razor wire fence, electric and automatic gates, access control systems, computerized hotel and offices lock system, automatic and fire alarm systems pamoja na electrical accessories. Pia tunafanya consultation katika masuala yote ya ulinzi. Tunapofanya installation tunakupa warranty na guarantee. Maduka yetu yako jijini Nairobi na viungani mwake. Tutembelee au upige simu kupitia 0712 828896 au 0721 250846. Kemuma Engineering Systems, security at its best.
Hujambo mtazamaji, kwa majina ni Margaret Njine. Ukitaka huu wimbo kama sikiza tune yako, Niongezee bonus ya miaka, dial star 811 star 5326617 hash. Mtazamaji, sihi Mwenyezi Mungu akuongezee bonus ya miaka. Barikiwa sana.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Thank you and welcome back to Mwangaza Prime News. A family in Kanana, Lunga Lunga, Kwale has called on the government to intervene and save them after their father, Ali Ganzi, 96 years old, allegedly collapsed and died on Thursday after Kwale International Company caterpillars started descending on trees around his house. There was anguish, sorrow and wailing during his burial as relatives accused the government of giving locals in the area a blind ear as tractors continue to destroy crops and their houses. Hassan Ali, the deceased son, said that the tractors were uprooting coconut and mango trees surrounding their houses when the unfortunate incident happened.
Hapa tulipo tuko kwa mazishi, na mazishi haya yalitokana na matinga ambayo yalifanya kazi jana. Mzee wetu aliweza kupata mshtuko baada ya kuona matinga yanaangusha minazi pamoja na miembe. Mimi ilikuwa niko safarini, lakini nilikuja usiku nikakuta hilo tokeo likiwa limefanyika. Kwa hiyo ninaomba serikali kama ina uwezo ya kutusaidia iweze kutusaidia, kwa sababu haya ni maonevu makubwa sana, kwa sababu mtu ukitoka mpaka ukija nyumbani ukute mzee wako ameaga dunia, hiyo itakuwa ni maonevu makubwa sana.
Babangu alikuwa niko sawa tu, ile kufika muda ya 7:00 alipoingia Matinga, tulikala naye lunch. Baada ya hapo bila kama saa 10:10 hivi, Matinga alikuwa anaangusha ile mwembe pale nyuma, akasikia ile mshtuko ndo akashtuka, ndo akapata hizo shida. Matinga alivyoingia, babangu kupata na mshtuko ndo akafa, akatuaga dunia.
Wito wetu kama serikali, kama itaingilia kati, ingilia kati swali hili la minazi ya watu, kwa sababu tukio hilo masia hapa Kiranze nzima minazi yote imekatwa na hakuna msaidizi yoyote, isipokuwa msaidizi ni wa serikali na sisi wananchi.
Shida ni kwamba Matinga ndio kidogo kama yalitupa pressure, kwa sababu alituachia minazi mitano, sasa hivi wamekuja kunung'olea tena yote minazi. Sasa hata sijui tufanye nini sisi jamani. Kama pengine waweza kupata msaada basi ikaja ukatukusanya kwenda ukatumwaga kwa barabarani. Kutoka huo mwenye miwa ambao hamna faida yoyote. Wamekuwa na mnazi sasa umesukuma wenye maji. Tafadhali ingekuwa ametupatia notice ya kusema tarehe fulani mwezi fulani basi nyinyi mtatoka hapa ndani. Ingekuwa pia nafuu mara 10 kuliko janga kama hili. Haki ya Mungu subhanallah. Mungu tusaidie ya Rabbi.
Tumepandiwa miwa mpaka hapa nyumbani, hatuna pa kutoka. Twaomba serikali kuu atuone kama raia na sisi. Kwa nini hatuna utetezi? Twendepi sisi kama wananchi wa Kenya hino? Twendepi? Hatupata notice ya kuwasema tokeni, hatupati.
Vifo, shida kubwa sasa ni kifo, kwa sababu wazee wetu wanakufa vibaya sana, kulingana wakiona ile hali, zile gharama ambazo wamepitia na hata kitu wamelipia, alafu wanaona minazi yao inaanguka, mtu anapandwa na stroke, anaanguka na kufa. Kama rais, na tulifika kwa ofisi zako zote, waziri wa usalama Fred Matiang'i, tulifika paka tukapiga picha na wewe, Raila tukapiga picha na wewe, kwamba sisi tuna kilio hichi. Sasa mifugo itapelekwa wapi? Kwa hivyo naomba serikali urgent sana, hii kitu ni serious, waje watuonyeshe pale mahali tutaenda ili tuweze kuachilia hawa sasa waendelee na hao na shughuli zao, kwa sababu ina maana sasa hapa hii mifugo tutaipeleka wapi? Watoto hawawezi enda shule kwa hakuna namna yoyote.
As the world continues to fight against COVID-19, hoteliers who are the most hit have urged people to receive COVID-19 vaccine to enable the country return to normalcy after a good percentage have received the jab. They were speaking at Nevada Hotel Donholm at a press conference after their one-year celebration since they opened after closure due to upsurge of COVID-19 cases last year.
Hapo mnapotuona, hii ni familia ya Davana Hotel. Davana imekuwa, tulianzisha mwaka jana mwezi wa Oktoba. Hadi sasa tumekuwa na changamoto kupitia janga la COVID-19, lakini tumeweza kufanya mikakati mengi kuhakikisha kuwa wafanyikazi na wateja wote wameshughulikiwa vilivyo. Kuanzia mwanzo wa kuingia hapa hadi ndani, iwe ni chumba cha kulala, mahali pa kukulia, hata jikoni, wafanyikazi wote wameangaliwa, wamechanjwa. Wageni wetu tunahakikisha kuwa wamelindwa kiusalama. Kando na hayo, janga la COVID limetufadhaisha kama wahudumu katika sekta ya hoteli, lakini tunashukuru kwa serikali kwa mikakati ambayo imeweka kwa kuchanja Wakenya zaidi, na tunaomba ya kuwa wakiendelea hivyo hali ya uchumi yaweza funguka.
Farmers from counties of Bungoma and Uasin Gishu are part of the beneficiaries of 5.1 billion shillings fund that was disbursed by the European Union and the government of Denmark through the AgriBiz program. The fund has benefited 2,000 youths and women in agribusiness activities in the two counties by providing proof of concept grants and results-based financing to assist the farmers in commercialization. The fund is managed by Kenya Climate Innovation Center.
Of course, we must also say that we are very grateful for our donors who are the EU and the Danish government who have given us money, to support this kind of endeavors. And we've been given money. We cannot let them down, and you cannot let us down. So you must be able to do the job in the right way. Na maombi yenu tumeyasikia, mama. Sauti mzuri, they have considered and they will be giving you 1 million shillings, which is going to support the business, just to show that this project is real, and maybe just also to give a couple of numbers and to see, together with the government of Bungoma, what we have done, of course, with the support of the EU and the support of Danida, is that to date, this is kind of the first year of the program. We have put close to 120 million shillings in Bungoma County. 50 million shillings is going to beneficiaries like yourselves.
If we help these women, I have spent a bit of time in the mountainside here. These women hold their homes. They are the ones that will educate the children. They are the ones that will make sure the husbands are okay. They are the ones that do literally everything. So what you're doing here is you're not supporting a woman. They may call it Tunza Woman, but you're literally uplifting this entire community. And it's powerful when you see a group of women saying, hakuna peanut butter inauzwa Cheptais. And you know, this tarmac never used to be there. It was just done the other day. So this place is getting commercialized. These ladies will soon be selling this peanut butter in eastern Uganda, thanks to the support that you're giving them. And you can see how robust they are. So I want you to appreciate the miracle that you brought into their lives and the transformation that you're going to give to them as a group and to their individual families.
Kwa hivyo usaidizi ambao tulikuwa tumeomba tangu hapo nyuma ni kwamba tupate mashine kubwa ambayo inaweza kutusaidia. Tuna imagine, ingawa hatujui, kwamba kunaweza kuwa na mashine ambayo inaweza kuroast, isiage, itoe hii peanut na ipack. Tukipata hiyo, mkija hapa tutakuwa tumeongeza weight.
And that story about agriculture and business brings us to the end of our bulletin tonight. Thank you so much for choosing and staying together with us. My name is Kelvin Kariba. Our sign language interpreter is Naomi Mathu. I, together with the team behind the scenes, we wish you a lovely night.